Tunaishi katika kizazi cha ajabu sana, kizazi ambacho kina upumbavu mwingi kwa mambo ya dini, ila kina ujanja mwingi kwa mambo ya duniani. Kizazi ambacho kinaweza kukutajia wachezaji wa Manchester toka wa mwaka 320 mpaka huu mwaka kwa majina yao na namba zao, lakini ni kizazi ambacho kichwani neno la Mungu ni MTBB. Kizazi ambacho akili zote toka asubuhi mpaka jioni kinawaza mambo ya duniani. Kizazi ambacho inawezekana hata sasa hivi ninazungumza kina mpango jioni kiende kucheza kamari. Kizazi ambacho kiuhalisia tu Biblia inasema kuanzia kichwa, Isaya 1:5, kuanzia kichwa mpaka miguu ni vidonda. Kina akili nyingi lakini ni za kipumbavu. Kwa mambo ya Mungu ni kipumbavu, lakini kwa mambo ya duniani kina akili hujawahi kusikia. Na kutolea mfano, ukichukua mtoto mmoja hapa, mambo ambayo wewe ulitakiwa uyasikie ukiwa na miaka 20, mtoto mwenye miaka 8 anayajua na anaweza kukufundisha. Kizazi cha ajabu sana. Hiki kizazi inafikia hatua hakiwezi kutofautisha kati ya maonyo ya Mungu na hakiwezi kutofautisha hukumu za Mungu. Kizazi ambacho hata ukikipelekea onyo la Mungu kinakwambia wewe umepeleka hukumu ya Mungu. Yaani kinaanza kujificha, Bwana usihukumu Bwana. Na ni onyo limepelekwa. Na ni kizazi ambacho akili za watu zote kichwani kimejaa mchungaji wao, kichwani kimejaa mshiriki fulani anayewafundisha kweli. Kizazi ambacho hakimtazami hata Mungu, kinatazama mtu anayehubiri. Na hata sasa hivi nikitoka hapa najua kuna kizazi kitakaa pembeni kiseme Paulo amesema, sio Mungu amesema. Kizazi ambacho kinasikiliza na kinayemuona huyo huyo ndiye kinajua amesema. Na mimi nakwambia, kama mimi nimekuja kukuambia maneno yangu hapa, usiende nayo nyumbani. Ukitoka hapo uyaache hapo mlangoni. Ila kama umekuja kusikia neno la Mungu, kaa na uende nalo nyumbani. Kizazi hiki kina changamoto sana. Na sasa ninaenda kutoa somo ambalo linasema hivi: tukumbuke sana mwaka wa 321. Tukumbuke sana mwaka wa mia ngapi kaka?
321.
Tukumbuke sana mwaka wa 321. Kwa nini? Kuna tukio gani katika mwaka huu? Na kwa nini tukumbuke mwaka wa 321? Kuna tukio lilitokea. Na kabla sijazungumzia hili tukio, ngoja nikutoe kwenye historia kidogo. Ukisoma Mwanzo mbili, Mwanzo 1, nadhani yote mnafahamu. Hata nikimuita Magida hapa anaweza kukariri. Hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Na hiyo nchi ilikuwa nini? Alafu ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Alafu tukaendelea tena, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku Baada ya kufika hapo sita, Mungu aliumba mwanadamu. Na huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba akamwekea ibada. Mwanzo 2:1, siku ya saba, Mungu akaweka ibada, akaanzisha kanisa lake. Kanisa la kwanza la Mungu lilianza na kuhani mmoja ambaye ni Adamu, akiwa na mkewe ndiye mshiriki wa kwanza, anaitwa Hawa. Kanisa la Mungu likawekewa siku ya kumwabudu Mungu. 2:1 Mwanzo, twende hapo. Ninaomba msomaji unichangamkie kabisa, maana kama unaweza kutumia simu utumie. Mwanzo 2:1 inasemaje?
Mwanzo.
Basi mbingu na nchi
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Asante. Hilo andiko najua mnalifahamu.
Shika hii.
Mwanzo 2:1, Mungu akaumba mbingu na nchi na akamaliza kufanya kazi yake. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Na siku ya saba akafanya nini? Akamaliza kufanya, si ndio? Ukiulizwa na mtu Mwanzo 1 aya ya kwanza inaposema ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya kwanza, mtu akikuuliza ilikuwa ni tarehe ngapi, unasemaje?
Tarehe 1.
Ikawa jioni ikawa asubuhi, siku moja, ni tarehe ngapi? Ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya sita, ni tarehe ngapi?
Tarehe 6.
Siku ya saba ambayo Mungu alistarehe akaweka ibada yake ni tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka wa ngapi?
Wa kwanza.
Ndiyo Mungu alivyohesabu hapo. Kanisa la Mungu likaanza tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka ule wa kwanza. Kuhani mkuu Adamu, askofu mkuu Adamu, na likawekewa maagano na Mungu akaweka ni hii: ukila mtu unakufa Adamu. Na ndio lesoni inayozungumza. Ukila unakufa, ndio maagano ya Adamu na Mungu wake. Agano la kwanza, Adamu akala tunda, kuhani wa Mungu. Ingawa leo kuna makuhani wengine, sio mada yangu leo, nitazungumzia siku nyingine Mungu akijalia. Kanisa likaenda, kanisa likasafiri. Nakupa historia tu kidogo ya kanisa. Likasafiri mwanzo, baada ya kuingia dhambi, wanadamu wakatenda maovu mbele za Mungu. Mungu akasema kila wazo analolikusudia mtu ni baya akilini mwake. Ya acha tu matendo, yaani kila wazo. 6:2 Mwanzo. 6:2 Mwanzo. Mungu akasema nitamfutilia mbali mwanadamu. Kwanza yeye mwenyewe ni nyama. Halo? Usiseme nimeanza kuzungumzia nyama leo, sina hiyo habari leo. Niliwahi kuwa pale. Pale ambapo leo sizungumzii nyama, ila ujue kula nyama kikaango ni kile kile. Maana mwanadamu naye alianza kula nyama kabla Mungu hajamruhusu. Akasema nitamfutilia mbali, maana yeye mwenyewe ni nyama. Alipaswa ajile mwenyewe. Mungu akaleta gharika, akafunika kila kitu, akaacha mbegu. Alipoacha mbegu, Nuhu akawa ndiye kuhani wa kanisa hilo. Dunia yote ikafa maji. Nuhu akawa ndiye mwanzilishi, akasimama tena akaenda na kanisa la Mungu. Ibrahimu baadaye Nuhu akaasi, kizazi cha Nuhu na chenyewe kikaenda kombo. Mungu akaita Nuhu kama familia. Kanisa la Mungu linasafiri, kaambia toka Uru wa Ukaldayo njoo huku. Nuhu naye akaanza kama kanisa la Mungu. Baadaye Nuhu kizazi chake Mungu akamwambia 16:2 manung'uniko yakaanza kambini kwa wana wa Israeli. Namwambia Musa, sikiliza, tumechoka na huyo Mungu anayeongeaga na wewe tu siku zote. Nataka na sisi tumuone. Yaani Mungu gani huyo anayeongeaga na wachungaji? Kizazi kikagoma. Kikagoma kata kata. Tunataka na sisi tumsikie huyo Mungu unayeongeaga naye. Kizazi cha manung'uniko kikamwambia Musa, Musa, tunaomba nyama utupe hapa. Mungu akaleta mkate mana badala ya nyama. Nazungumzia hiyo baadaye. Mkate mana iko kwenye sanduku la agano hadi leo. Nitazungumzia kazi yake. Sikiliza vizuri. Kizazi hiki kikaenda, kikaenda, kikaja, kikazaa wana 12, kikaja mpaka kwa wakati wa Wayahudi. Kizazi kimeshaasi kitambo na kimeua manabii wa kutosha, na ndani hapo bado kinajiita ni Wakristo. Kizazi. Yesu akaja akaweka kanisa lake tena, na mitume wakaanza safari. Wameanza safari toka mwaka wa 31 Yesu alipopaa mbinguni, kanisa la Mungu likasafiri mwaka wa 100, 200, 321. Kumbuka hapo naongelea ni kizazi ambacho kinatumia sheria hii. Unanielewa vizuri? Kinatumia sheria moja, nipatie vizuri. Mwaka wa 321 kizazi hiki kilichokuwepo kipindi hicho kikaingiza ibada ya jua kanisani. Kanisa la siku ya saba limesafiri toka mwanzo mpaka mwaka wa 322. Kizazi hiki kikaingiza ibada ya jua kanisani. Ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 3, mabaraza yakatunga sheria, na tarehe 7 mwaka wa 321, tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321, kizazi hiki Konstantino mfalme akatangaza. Sikiliza haya matangazo ambayo ninaenda kukusomea. Quote 1, quotation ya kwanza inatoka kwenye kitabu kinaitwa Philip Schaff DD, History of Christian Church, 7 volume edition 1902, volume 3, ukurasa wa 380. Sikia hiyo tangazo. Amri ya Jumapili ya zamani sana ijulikanayo katika historia ile ya Konstantino iliyotangazwa mwaka wa 321 BK inayosema hivi: katika siku tukufu ya jua, hebu mahakimu na watu wale wanaokaa mijini wapumzike, viwanda vyote vifungwe. Walakini huko vijijini, mashambani, watu wale wanaoshughulika na kilimo wanaweza kuendelea na kazi zao kwa uhuru na kwa kulindwa na sheria hii, kwa sababu mara nyingi hutokea kwamba siku nyingine yote haifai sana kwa kupanda mbegu za nafaka au kupanda mizabibu, isije ikawa kwa kupuuzia wakati ule unaofaa kwa shughuli kama hizo, mibaraka ile ya mbinguni ikapotezwa. Huyu mfalme amesimama kuhutubia nchi, anasema siku tukufu ya jua, ninaamuru viwanda vyote vifungwe na hakuna mtu kufanya kazi, labda wale walioko vijijini ndio wanaweza kaendelea na shughuli zao. Unajua nilipata ujumbe gani hapa? Hapa nilipata ujumbe gani hapa? Mzee Bineli, nilipata ujumbe gani hapa? Tokeni mjini. Haleluya. Maana vijijini wakaambiwa sogeni mbele, pigeni kazi, lakini mjini no, viwanda vyote vifungwe, hakuna gari kutembea. Mhubiri 1:9. Nisomee hapo msomaji. Mhubiri 1:9. Na huku nako nimesoma fungu hapa inasema mtu awaye yote, Ufunuo 14:9, akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na akaipokea chapa katika kipaji cha uso wake, huyo Atakunywa kwenye mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Twende hapa. Ufunuo moja, Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9 inasema yalikuwako ndiyo yatakayokuwako,
Ehe. Yaliyokuwako ati ndiyo atakayofanyeje? Sikiliza kwanza, yaliyokuwako ndiyo atakayofanyeje? Ehe.
yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka. Ehe.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Subiri. Jua kuna chini ya jua kuna jambo jipya, sio? Hakuna jambo jipya. Kaa makini, unifuatilie vizuri. Hili tangazo Konstantino alitangaza. Quote tu. Nifuatilie tena nikusomee quote ya pili. Inasema hivi. Sikia. Anasema hivi. Utambuzi wa kwanza kuliko wote. Haya ni Encyclopedia Britannica at Sunday. Inasema hivi. Utambuzi wa kwanza kuliko wote, uadhimishwaji wa Jumapili kama wajibu wa kisheria ni amri ile ya Konstantino ya mwaka 321 iliyoamuru kwamba mabaraza, mahakama yote ya sheria, wakazi wote wa mijini na viwandani wanalazimika kupumzika siku ya Jumapili. Venerali Dionysus, siku tukufu ya jua, isipokuwa upendeleo maalum ulitolewa kwa wale wanaoshughulika na kazi za kilimo huko mashambani. Yaliyokuwako ndio watakayokuwako. Hakuna jipya chini ya jua. Tukumbuke vizuri mwaka wa 321. Isifuatilie vizuri. Ibada ya jua Suni itatangazwa. Kwani nikupe quote ya tatu ili unifuatilie vizuri utanielewa. Nifuatie tu kwanza ninachokisema alafu utanielewa. Quote 3 anasema karibu na mwaka wa 590 Papa Gregory katika waraka wake kwa Warumi alihutubia kuwa ni manabii na wapinga Kristo wale wanaosisitiza kuwa kazi isingepaswa kufanywa siku ile ya saba. The Law of Sunday, ukurasa wa 265 hadi 267. Hiyo hii vitabu na nukuu ni vya Wakatoliki, sio vya kwangu hapa. Sikia. The Law of Sunday inasema ni manabii wa uongo wanaosisitiza kwamba tufanye kazi Jumapili, wanaitwa manabii wa. Ndicho kilichotokea huko. Ndugu yangu unanisikiliza, walitangaziwa kuuawa wote waliokataa, na wakaitwa ni manabii wa uongo wote waliokataa ibada ya Jumapili makanisani. Wale kusomea quote 4. Nifuatilie tena. Je, sikia hii Church History, fifth period, section 4, 15th America edition, volume 4, ukurasa wa 591. Je, tusiweze kudhani kwamba tangu zamani za kale kikundi cha Wakristo waliofuata desturi ya Kiyahudi kilisalia, ambacho kutoka nacho madhehebu hii ya Wapagaginia waliowekwa katika kundi moja na Waldensia, Waldenses, na baadhi ya waandishi wanaaminika inapaswa kufikiriwa kama tawi lao. Unajua nini? Kuna watu waliosalia mle ndani wakipinga ibada ya Jumapili. Hao waliitwa manabii wa uongo. Ninachokwambia hiki kiko usoni kwako, na kama unalala lala, ila mimi ninajua sitadaiwa. Sikia, akaendelea tena. Commentary on the Psalms, comment on Psalms 9 92 in Authorized Version, quoted Robert Cox, Literature of the Sabbath Question, Volume 1, ukurasa wa 361. Sikia, mambo yote ambayo yalikuwa ni wajibu kufanyika siku ya Sabato, hayo sisi tumeyahamishia katika siku ya Bwana Jumapili. Quotation hiyo. Sikiliza, desturi zote unayoiona unaifanya siku ya saba, yoyote unayoiona itahamishwa ipelekwe Sunday.
Ngoja nikuonyeshe hii. The Compact Catechism of Catholic Doctrine, kazi ya Reverend Peter Germany CSR, January 25, 1910, iliyopokewa katika kitume cha Papa Pius wa 10 juu ya somo hili la badiliko la Sabato. Katekisimu hii inasema hivi, katekisimu ya Kanisa Katoliki inauliza swali na majibu. Swali: siku ya Sabato ni siku gani? Jibu: Jumamosi ndio siku ya Sabato. Swali: kwa nini tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu: tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia la mwaka 336 DK lilihamisha taratibu za ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, toleo la pili ukurasa wa 50. Nipatie tena koti ya mwisho, alafu sasa twende. The Doctrine of Catechism iliyoandikwa na Reverend Stephen Keenan inaanzilisha Moses, inasema swali, sikia swali, unayo njia nyingine yoyote kuthibitisha kwamba kanisa lina uwezo wa kuanzisha sikukuu ambazo zinashikwa kama amri? Swali kanisa linaulizwa, unayo mamlaka yote? Jibu, kama lisingekuwa na mamlaka na nguvu kama hizo, lisingeweza kufanya kile ambacho wanadini wote na wa siku hizi wanakubaliana nacho. Lisingeliweza kuweka utunzaji wa Jumapili, siku ya kwanza ya juma, mahali pa kupumzika pa utunzaji wa Jumamosi, siku ya saba, badiliko ambalo halina maandiko yoyote yanayolipa kibali hicho. Nifuatilie tena, kanisa limeamua kubadili. Sikia, Cardinal Gibbon katika kitabu chake cha The Faith of Our Father, imani ya baba zetu, nasema hivi: unaweza kusoma Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo nawe utapata fungu mabano mstari hata moja unaoadhimisha unaoidhinisha utakatifu mambo yanayoamuru utunzaji wa kidini wa siku ya Jumamosi, siku ambayo sisi hatuitakasi kamwe. Soma hizo quotation. Na najua kuna watu wananifuatilia mtandaoni. Sikiliza vizuri. Sikia. Na kusomea quotation ya mwisho. Alafu sasa nirudi kwenye somo langu kwenye Biblia. Inasema hivi. Hiki kitabu kinaitwa Catholic Record of London, Ontario, Canada, September 1, 1923. Inasema hivi: Jumapili ni chapa yetu ya mamlaka. Kanisa liko juu ya Biblia na kuhamishwa kwa utunzaji wa Sabato ni udhihirisho wa ukweli huu. Kanisa linakubali, linasema Jumapili ni chapa yao. Sawa, ni chapa yenu, nina chapa ya Mungu. Twende tukaangalie Ufunuo 14:9. Twende nao sasa, maana amekubali. Tukumbuke huu mwaka wapendwa, wapendwa, huu mwaka mimi huwa ninashangaa, yaani siku hizi za mwisho unabii unatimia haraka, hujawahi kusikia. Nisome Ufunuo 14:9, kimbia hapo.
Ufunuo 14:9 inasema,
Jumapili ni chapa. Mungu naye ameshatangaza kitambo, akasemaje? Twende.
Na mwingine malaika watatu akamfuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake.
Asante. Naomba ukimbie Danieli 12:4. Nisikilize sasa hapa, ninataka nikuwekee maana hapa. Danieli aliona haya mambo, alionyeshwa. Lakini Danieli alitaka kuyajua. Ninampenda malaika Gabrieli akamwambia Danieli, sikiliza, ninachokuambia hiki hata nikikuelezea sasa hivi huwezi kufahamu. Fanya kitu kimoja, funga muhuri, tia muhuri. Hayo maneno ni ya wakati ya mwisho.
Nimekuonyesha tu wewe. Soma 12:4 Danieli.
Danieli 12 inasema, lakini wewe
Lakini wewe Danieli,
lakini wewe Danieli, yafunge maneno yako,
yafunge maneno haya,
ukakitie muhuri kitabu,
ukakitie muhuri kitabu,
hata katika wakati wa mwisho.
Hata katika wakati wa mwisho. Asante sana. Nichukulie Ufunuo 10:22:10. Danieli alipotaka kujua hivi unanionyesha habari za wanyama, maana yake nini? Danieli akataka kujua, malaika akamwambia, sikiliza Danieli, hata nikikuelezea Marekani haipo, upapa haupo, hautanielewa. Wewe funga muhuri, ni ya wakati wa mwisho. Yohana wa Ufunuo yeye haambiwi yafunge yatie muhuri, anaambiwa wakati huu Yohana umekaribia, wewe usiyafunge muhuri, yaache. 22:10 Ufunuo. Nisomee? 22:10 Ufunuo. Jamani, mwenye Biblia huko basi hata mmoja aje atuokoe. Hebu mpe maiki huyo dada asome. Inasemaje dada? Tusomee hapo.
Ufunuo 22:10 inasema, akaniambia,
Akaniambia hivi,
usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
hata kutia muhuri usiyafunge haya. Kwa nini?
kwa maana wakati huo umekaribia.
Asante. Danieli nilimwambia yafunge kwa sababu aliishi hata kabla ya Yesu, hajui chochote. Lakini wewe Yohana usiatie muhuri, maana huu wakati umekaribia. Baada ya Jumapili iko mlangoni, ndugu yangu. Na onyo la Mungu likatangazwa likasema, mtu yeyote atakayepokea hiyo sanamu ya mnyama. Ngoja nizungumzie sanamu kwanza. Nazungumzia sanamu ielewe. Sikia. Unaona makanisa ambayo yameasi wanajiita wa Protestant. Makanisa yote ya Jumapili yatafanya kitu kinaitwa muungano. Yatafanya nini? Muungano. Najua akili za watu. Yaani zilishaambiwa sentensi hii. Umoja ni nguvu. Utengano ni nini? Sikiliza, sio kila umoja ni nguvu. Kuna umoja mwingine ni udhaifu. Huu umoja huu, muungano huu wa kutengeneza umoja wa makanisa, ujua ushatokea. Utasikia leo kanisa hili wanaenda kusali kanisa jingine, si Pentekoste leo wanaenda si kanisa jingine. Yaani wana shift. Muungano huu wa makanisa watakapounganika, yakaenda kuomba nguvu serikalini. Biblia ikasema akaambiwa atie ile pumzi ya unyama mpaka ile sanamu inene. Yaani atakapoenda kuchukua nguvu serikalini, serikali italazimisha tia hiyo sanamu inene. Alama ya mnyama sasa inalazimishwa. Sanamu ni muunganiko wa makanisa yote yaliyoasi na nguvu ya serikali. Hiyo ndio inaitwa sanamu ya mnyama. Mnaipata wapi? Kasome Great Controversy, Pambano Kuu, au kitabu moja kinaitwa Ziki Kuu. Soma sehemu iliyoandikwa alama ya mnyama na sanamu ya mnyama. Alama ya mnyama ni nini? Kanisa limesema hivi, sikia, Catholic Record of London, Ontario, Canada, September 1, 1923. Jumapili ni chapa yetu. Sasa mimi nitakuangalia. Tumesema hata chapa na alama ni kitu moja. Mnanielewa vizuri? Sasa Mungu ashasema ukikubaliana na ile sanamu na ile chapa, yaani Jumapili ukatunza kwenye kipaji au kwenye mikono, hiyo imekula kwako. Mungu ashatangaza kitambo. Hapa akatulia mbinguni, akaanza kuzumu wanadamu wanafanya nini. Kitambo ashatangaza. Leo kuna umoja huu unaenda kupambana na Mungu.
Alafu moja ni nguvu. Nikwambie, huo umoja utasambaratika na hakuna nguvu hapo. Maana ukiwa kwa shetani tu, ukiacha tu kwa Mungu, wewe umeshashindwa. Sasa kabla ya mambo hayo, nisikilize vizuri swali hili, namalizia hapo. Kabla ya mambo hayo, yaani kabla ya ibada ya Jumapili, kuna nini hapa kwanza? Unaelewa hiyo swali? Kabla ya ibada ya Jumapili kulazimishwa, hapa kati kuna nini? Unanielewa eh? Saizi bado eh? Saizi si bado? Sasa hapa kati kwanza, kabla ya hiyo ibada ya Jumapili kulazimishwa, kuna nini? Hapo ndipo. Hapo ndipo. Nisikilize vizuri sasa. Ukisoma Ufunuo 3, sawa eh? Ukisoma Ufunuo 3:14 mpaka 22, kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia liliambiwa, kwa sababu wewe ni vuguvugu, nitakutapika. Si ndio? Na mimi nawauliza wasomi wa Biblia, lini Laodikia ilimezwa tena? Eh? Lini Laodikia ilimezwa? Ulisikia sasa nimekurudisha. Lini? Mbona hamnijibu? Mzee Paulo, wewe unasoma Biblia. Lini ilimezwa Laodikia? Ilimezwa lini tena ikarudishwa? Hakuna, si ndio? Eh? Ngoja nizungumze hii. Ngoja nikuweke sawa kidogo. Kabla, sikia. Sikia, sikiliza hii. Kabla ya ibada ya Jumapili kuna kamseleleko hapa, lazima tukapitia hapa. Tunataka nikuonyeshe nini kitatokea. Nisomee Malaki 4:1, 4:1 nenda 4 na 5. Malaki. Nikuonyeshe kwanza kitu kimoja. Hapo sasa ninakuonyesha. Kabla, yaani ukae ukijua, mimi sitaki upotee. Ili siku moja ulikuwa tamani mbona kuambia. Bora niseme niliwaambia ila nilikuwa ni wamelala. Maana unapoona mwenzako anaenda kunyolewa na wewe naye umo umo umo. Yaani wewe unaenda kunyolewa na mwenzako, lazima mtiane moyo wewe bwana, leo wewe tunaenda kunyolewa lakini. Malaki 4:1, twende hapo.
Malaki 4:1 inasema, kwa maana angalieni siku inakuja,
Angalieni siku inakuja,
inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile itakayokuja.
Ndio. Soma 4. Hiyo siku amesha soma 4. Baada ya kabla ya hapo nini kitatokea?
Fungu la ngapi?
Fungu la 4.
4:4. 4:4 inasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi
Sikia. Kabla ya hiyo siku kumbuka torati ya Musa. Amri 10 unazo. Alafu
wa Mungu aliyowaamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu.
Sawa, twende 5.
Tano inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla ya haijaja siku ile ya Bwana.
Nini? Asante, tulia. Nilikuwa namtafuta tu Eliya nabii. Kwanza watu hao wanaambiwa ikumbuke torati ya Musa. Amri 10, shika. Sawa eh? Halafu wanaambiwa nitakupelekea Eliya nabii. Sikia. Nisikilize nikuelekeze yukoje Eliya nabii. Unajua umemsoma kwenye Biblia. Eliya wa kwanza kabisa, tunaanza na wa kwanza kabisa, yule Eliya Mtishbi. Sikia hii. Huyu Eliya alikuwa Mwisraeli, si ndio? Ni wale wale au ni wale wengine? Eliya alikuwa nabii, si ndio? Na alikuwa Mwisraeli, si ndio? Eh? Lakini baada ya kuja wakati wa kazi yake ilimlazimu aende wapi? Afanyeje? Yaani wewe mzee, ufalme wa Mungu uko karibu na wewe. Huyu Eliya Jangwani miaka 3 na sikiliza, miaka 3 na nusu. Wakati Yesu anaomba, Elia na Musa walikuja. Musa anasimamia watu watakao kufa wakafufuliwa na Mungu. Elia anasimamia watu ambao watatoka miaka 3 na nusu jangwani, lakini wakishamaliza hiyo miaka 3 na nusu jangwani, yaani kuanzia ibada ya Jumapili inapotangazwa, miaka 3 na nusu jangwani, huyu Elia alipaa mbinguni bila kufa. Au nazungumzia 144,000. Sawa eh? Hao hawaonji mauti. Hao wanachukuliwa moja kwa moja, hawafi. Unajua wengine wanajuaga kulu nafsi si wakala mauti, sijui manini nini. Hiyo ni Qur'ani. Sio kila mtu atakufa. Hawa watu baada ya ibada ya Jumapili miaka 3 na nusu watakao kuwa jangwani, watakatifu 144,000 hawataonja mauti, wataondolewa moja kwa moja kama Elia. Miaka 3 na nusu. Na hiyo hiyo inakuja. Lakini kabla hapo haijaja, atatumwa tena. Kazi yake ni nini? Kwa vile mmeiacha ibada ya Mungu wa kweli wa Israeli, mmegeukia Mabaali. Kazi yake ni hii: kuwarudisha wote waliotoka kwenye ibada ya Mungu wa kweli, anawaleta. Elia nabii, ila yuko jangwani. Sawa eh? Elia wa kwanza, twende wa pili. Ukisoma Mathayo 11:12 hapo anasema Yohana Mbatizaji ni Elia. Uongo kweli? Elia wangapi? Yohana nani? Swali langu la pili, hivi Yohana alikuwa Myahudi? Sio Myahudi. Yohana alikuwa Myahudi, sio Myahudi? Na Uyahudi si ilikuwa dini ya Yesu? Yaani dini ya Mungu, si ndio? Alitoka hakutoka? Eh? Eh? Alitoka hakutoka? Akaenda wapi? Jangwani. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya nani? Elia anayekuja. Elia anayekuja. Au nikuulize swali. Hivi kweli Yohana Mbatizaji angeenda kuhubiria Wayahudi wangemwacha? Eh? Usipate mawazo yangu, nijibu. Wale Wayahudi kweli kweli wenye dini angeenda kuwahubiria wangemwacha? Kama Yesu mwenyewe ukisoma Luka 4:16 akaenda Nazareti alipolelewa. Si ndio huwa unasoma hiyo? Nataka kumfundisha mtu hata Yesu alishika Sabato. Ulishasoma 28? Alipoenda kuwahubiria wale Wayahudi walimtoa kwa kurukuku. Hiyo hiyo siku ya Sabato wakataka kumtupa kwenye shimo. Eti amewaambia yeye ndiye Kristo aliyeahidiwa. Kwa Wayahudi, na mpaka leo wanamsubiri, unajua. Sasa Yohana anayekuja, nisikilize, hawa ninazungumzia saa ya 11. Niliwahi kuzungumzia hiyo. Hawa watu, ngoja nikusomee kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, pengine hapa utanielewa, kiko hapa. Ngoja nikusomee hapo kimoja. Hiki kitabu kinasema hivi. Sikiliza vizuri. Kuna quotation ya kwanza, Last Day Event. Kama unayo kwenye simu unifuatilie pia, nitahitaji. Ukurasa wa 203, ukurasa wa 203 paragrafu ya 3. Anasema hivi: hebu niwaambie kuwa Bwana ataimaliza kazi yake mnamo siku za mwisho kwa namna ambayo iko nje mno na utaratibu wa kawaida wa mambo, na katika njia ambayo itakuwa kinyume na mpango wowote wa kibinadamu. Mungu anapoleta watendakazi hawa, sikia Last Day Event ukurasa wa 204.2, atainua wanaume na wanawake kutoka Na kuachwa kushirikishwa na ujumbe wa mbinguni, watendakazi pamoja na wale waitwao watu wa kawaida, wakifanya wafae kuupeleka ukweli katika sehemu nyingi. Atainua watu kutoka wapi? Sinanipatie vizuri quotation. Atainua watu kutoka wapi? Watu wa kawaida, lakini miongoni, sio Jumapili hata miongoni, nisikufiche, ngoja nikwambie ukweli, hao watu nikwambie, inawezekana kabisa utawafuta ushirika. Sasa wataendaje jangwani? Unaweza ukawaita wameasi, pia ni miongoni hiyo saa bado, ngoja inakuja, utanielewa unachokisema. Atainua watu miongoni mwetu, lakini cha mwisho ni hiki, kabla ya hapa kati, kabla ya ibada ya Jumapili, hapa kati kuna kitu kinaitwa fimbo ya Haruni iliyochipuka. Fimbo ya Haruni iliyofanyeje? Naomba nisomee Hesabu 17:1. Naizungumzia hii fimbo ya Haruni, tukizungumzia hekalu ambalo Mungu Yesu anahudumu saa hizi kwa Mungu. Ndani yake ina amri 10, Torati ya Musa, ikumbukeni, hiyo sina shida nayo. Lakini kuna mana. Mana ni nini? Ujumbe wa afya. Unajua kuna watu wamenichukulia kana kwamba yaani niliingia kwenye nyumba zao nikaambia wasile nyama humu ndani.
Hesabu ngapi?
Mimi nakwambia madhara ya nyama inapofusha akili. Mimi niwaambia madhara ya nyama ikawa gumzo. Wewe kula, mimi sikwambii uache kula. Utajuana na Mungu wako. Ila mimi nishakufikishia ujumbe, wewe kula nyama. Utaelewa giza linapofunika. Nisomee hiyo fimbo ya Haruni. Kuna ujumbe wa afya, maana imo ndani ya hekalu la leo mpaka leo. Amri unakubali. Unakataje maana?
Hesabu ngapi?
Hesabu 17:1.
Hesabu 17:1 inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba ya baba zao zilizopo, fimbo 12, na kisha andika jina la kila mtu
Asante sana. Akamwambiaje? Nenda mpaka 5. Soma haraka. Ehe. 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 Fimbo 12. Yaani katika kila kabila uandike jina la mtu.
katika fimbo yake.
Ila katika kabila la Lawi andika jina la Haruni. Twende.
Na katika fimbo ya Lawi kichwa cha nyumba za baba zao, nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi.
Ehe. Kukutania. Ehe. Ehe.
Hapo nikutanapo pamoja nanyi.
Ehe. Ndio.
Kisha nitakuwa
Ehe.
mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake
Ehe. Ehe. Itachipua.
itachipua,
Ehe. Twende.
itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli.
Itachipuka. Twende. Subiri. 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 Utanisomea 8, 7, 8 na 9. Utanisomea baadaye. Sikia. Wana wa Israeli safari yao inafananishwa na ya kwetu, si ndio? Walipokuwa wakisafiri, wakafika pale, wakanung'unika. Malalamiko yakaanza. Manung'uniko yakaanza. Kwa nini kuhani ni Haruni tu? Kwa nini ni fulani? Kwa nini fulani? Sikiliza, itafikia hatua kutakuwa na debate ndani ya Waadventista, kutakuwa na manung'uniko ndani ya Waadventista. Na ukishaona hayo manung'uniko yameanza baina ya kiongozi na muumini, baina ya kiongozi na muumini, mimi sio nabii, ila nakwambia itafikia hiyo. Ikishafikia wakanyang'anya, wakakulana, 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 Mungu ataingilia kati. Sawa eh?
Mungu ataingia kati, stop. Nachukua usukani mwenyewe, naiendesha kazi yangu. Soma 7 na 8 na 10.
7 inasema, na kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania.
Ndio.
Ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni ilikuwa kwa nyumba ya Lawi, ilikuwa imechipuka.
Ikafanyeje? Asante. Fimbo ya Haruni inaibuka pale ambapo kunakuwa na changamoto, manung'uniko, na inaitwa fimbo ya Haruni iliyochipuka. Inachipukaje? Inachipukaje? Maanake kuna mvua ya masika ikijenyesha inachipuka majani. Sikia vizuri hiyo. Na ukisikia mvua ya masika tunaongea Roho Mtakatifu, sawa eh? Si unaona tunafunga sana sisi, tunaomba Roho Mtakatifu, si ndio? Ngoja ngoja aje. Ikisha kuja fimbo ya kuhani, kuhani si Haruni, inafanyaje? Si miongoni mwenu nyinyi si makuhani wa Bwana, inafanyaje? Inachipuka. Ndugu yangu, ikichipuka hiyo, nikwambie, kila pando asilolipanda Mungu inafanyaje? Eh? Na nikwambie, inawezekana kuna mambo umechukulia kama desturi ya kanisa, kama desturi, yatang'olewa yote, kila pando asilolipanda. Kwa nini hawa watu wanatakiwa waandaliwe kuingia kwenye tabu ya Yakobo? Hivi niambie kweli, tuache akili za namna zile zingine zingine, tuache hizo akili za kusema Paulo amehubiri. Nisikilize kabisa, tabu ambayo haijawahi kuwa na namna tunavyoenenda hivi, nadhani yaani umenielewa. Yaani tabu ambayo haijakuwa, watu waingie hivi tunavyoenenda hivi. Acheni utani, jiandae. Kuna Elia anakuja, analiaga jangwani, akaaji kanisani, ila kanisa hili ila analiaga jangwani, yeye majangwa ni ya kwake. Yaani huo ni unabii umekaa hivyo. Najua itakuwa ni ngumu sana kuimeza, ila ielewe iko hivyo. Kuna nabii Elia atakuja, analiaga jangwani, na wakati Laodikia inapotapikwa, simetapikwa eh? Nisomee Ufunuo 3:7 na 10. Ufunuo 3. Watu wanaitwa kurudi Laodikia, nini? Philadelphia, kanisa la Philadelphia. Yaani wanarudisha misingi yote iliyowekwa na akina William Miller, Ellen G. White. Lazima irudi Philadelphia.
Ufunuo 3:10 inasema, kwa kuwa umelishika neno la
Soma 3:7. 3:7 hapo hapo. Anzia 7.
Ufunuo 3:7 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko
Philadelphia.
Filadelfia andika, aliye na ufunguo wa Daudi,
Andika hivi. Aliye na ufunguo wa Daudi
yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
afungaye. Twende soma.
8. Nalijua matendo yako.
Nayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambapo hapana awezaye kufunga.
Twende. Twende.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Ndio. Ndio.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ndio. Wayahudi. Twende.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu Mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Ndio. Ndio.
10. Kwa kuwa umeishika neno la subira, kwa kuwa umeishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda kutoka katika saa ya kuharibiwa
Ndio. Sikiliza kwa makini, nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa.
iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote.
Subiri. Laodikia si ndio kanisa la saba? Eh? Na hili ni la sita, si ndio? Vipi inaambiwa kuna saa ya kuharibiwa inakuja? Philadelphia, si ndio? Philadelphia ilianza mwaka 1844. Uliwahi kusikia kuna watu walijiwa kuharibia ulimwengu? Umewahi kusikia? Eh?
Hujawahi.
Hujawahi. Laodikia inaenda kutapikwa, watu wanaitwa kurudi kwenye misingi iliyowekwa na mapayonia wa imani, William Miller, Ellen G. White na wengine wote. Hiyo misingi itarudishwa, maana saa iko karibu kujia ulimwengu. Itabidi urudi Philadelphia, maana Laodikia inatapikwa. Shamba ni hili hili, mnajielewa vizuri? Shamba ni hili hili mwanzo mpaka shida, watendakazi ndio watabadilishwa. Mungu awabariki mnapotafakari hiyo. Bahati nzuri ni hii, tunaye Yesu ambaye atatushindia, atachukua usukani, yeye atatuongoza, tutavuka salama.
Amina.
Ndiyo tumaini pekee. Nikwambie, weka imani yako imara kwa Yesu, maana muda sio mrefu tutatikiswa, kila mmoja kujua unaamini nini kwa wakati gani na kwa nini. Bwana awabariki sana mnapotafakari hilo. Amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi.